Yes, kwa mara nyingine tena katika updating za KB TV Online Kaka Benja TV. Yes, usahau kuna nami Pisco Young Junior Fine Boy New Bantan Triple Boy. Leo tumeweza kuletea taarifa za siasa, pia tuko nchini Marekani, United States, ambayo ikiongozwa na Rais Donald Trump. Yes, Donald Trump amesema Marekani inatambua jinsia mbili pekee, mwanaume na mwanamke. Je, agizo hilo linasemaje? Agizo hilo zinasema ya kwamba ni sera ya Marekani kutambua jinsia mbili, mwanaume na mwanamke. Jinsia hizi hazitobadilika na zimewekwa katika ukweli na kimsingi usiopingika, inasema na kuongeza kuwa serikali ya shirikisho itatumia neno uke na uume, sio utambulisho wa kijinsia. Timu ya Rais Donald Trump inahoji kwamba mahitaji ya kurejea watu waliobadili jinsia katika vituo vya serikali na maeneo ya kazi kwa kutumia tamshi yanayolingana na utambulisho wa kijinsia yanakiuka marekebisho ya kwanza ya katiba ya Marekani kuhusu uhuru wa kujieleza na wa dini pia. Yes. Ya mataifa kama Kansas na Montana tayari yametunga sheria ya kuweka ufafanuzi wa kibiolojia wa uume au uuke kuwa sheria. Je, vizuizi ni vipi? Kuna uwezekano wa kuwa changamoto za kisheria. Kampeni ya haki za kibinadamu ambayo inawakilisha watu wa LGBTQ inasema ya kwamba tutapigana dhidi ya masharti haya hatari kwa kila kitu tulichonacho. Changamoto hizi zitaweza kufikia mahakama ya juu ya Marekani ambayo pamoja na wingi wa wahifidhina inawezekana kutoa uamuzi kuunga mkono Donald Trump. Yes, ndo kama na hayo hapo kwao ya nchi ya Marekani imeweza kupinga, yes, shoga. Pia inajua kuwa kuna jinsia mbili tu, uume na uke. Wale ambao wanatumia jinsia moja ya kufunga ndoa bwana, ndo basi tena. Yes, usahau ulikuwa nami KB TV Online, Kaka Benja TV. Usisahau kusubscribe kule YouTube ili kupata taarifa kadha wa kadha za kiburudani, za kimichezo pia na za kisiasa. Asanteni sana.
KB.